Wizara ya Viwanda na Biashara imewataka wafanyabiashara kuanza utaratibu wa kuweka mihuri katika bidhaa zao ili kudhibiti utengenezwaji wa bidhaa bandia ambazo hazina viwango vya kitaifa na kimataifa. Hatua hiyo itasaidia kuimarisha soko la nje kutokana na bidhaa na malighafi za Tanzania kuwa na ubora unaokidhi mahitaji ya masoko mbalimbali duniani. Taarifa zaidi na Efrasia Mawala.
Sekta ya viwanda na biashara inatajwa kuwa sekta ambayo itaiwezesha Tanzania kuimarika kiuchumi kwa maendeleo ya taifa. Wizara ya Viwanda imesema umefika wakati kwa serikali kuwawezesha wafanyabiashara wa aina mbalimbali kuboresha biashara zao. Pia imesema katika kuadhimisha siku ya viwanda barani Afrika Novemba 20, serikali ya awamu ya tano imejipanga kuwekeza zaidi katika viwanda vya ndani ili viweze kukidhi ubora wa viwango vya kimataifa kwa lengo la kukuza uchumi kwa haraka.
Kwa miaka mingi sana tumezungumzia masuala ya viwanda vidogo. Mbona hivi viwanda vidogo havikui vikawa viwanda vya kati? Kwa maana hiyo, mpango wa pili wa miaka 5 utajielekeza katika kukuza viwanda vya vidogo ili viwe viwanda vya kati na viwanda vya kati viwe viwanda vikubwa.
Katika hatua nyingine, shirikisho la wenye viwanda nchini limeitaka serikali kuhakikisha inaweka mazingira rafiki kwa wafanyabiashara ili kuwezesha sekta hiyo kuwa suluhisho la kuondokana na umaskini.
Najua kuna ziara mbalimbali waheshimiwa mnazifanya wakati mwingine ya kuwa zimepunguzwa, lakini zinasaidia katika kutafuta masoko ya bidhaa zetu kwa viwanda vya kati na vidogo. Lakini pia kuna balozi zetu duniani, kuna balozi nyingi sana. Kwa hiyo zile balozi zisitumike kama zamani zile kwamba ni wa kutoa visa tu, zile balozi za kufanya biashara, niwe balozi za kuchukua bidhaa za wafanyabiashara wa viwanda vidogo na vya kati, kuzidisplay na sio kudisplay tu, kuzitangaza katika nchi ambazo Tanzania balozi zetu zipo.
Aidha, wananchi washauriwa kuwa na utamaduni wa kuthamini bidhaa zinazotengenezwa ndani ya nchi ili kuwawezesha wafanyabiashara wengi kuimarika kiuchumi.
Watanzania tuwe na dhana ile ya kupenda tunavyozalisha, tupende vya kwetu.
Kwa mujibu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, Tanzania inaongoza kwa uzalishaji wa saruji katika nchi za Afrika Mashariki. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.